Wazo letu ni maliza maisha kibingwa, tunapowakumbuka watakatifu mashahidi wa Uganda, Karoli Lwanga, Yohane Maria Mzei Mtanzania na wenzake. Kwa hiyo jambo la kwanza, usiogope kutembea polepole, ogopa kusimama. Usiogope kutembea polepole, ogopa kusimama. Hawa mashahidi wa Uganda walipokuwa wanapelekwa Namugongo hawakusimama, waliwavuta wengine, wanavuta kwenye migongo, yani wamelala wanavutwa, wamelalia migongo yao. Ndio maana hilo sehemu naitwa Namugongo. Walivuta, lakini hawakusimama. Na Kizito alikuwa ni mdogo, ana miaka 14, walitaka kumwacha. Alipogundua kwamba wamepanga asubuhi kuondoka bila yeye, akachukua kamba usiku usiku, wakati mmoja amelala, akafunga kamba kwenye mguu wake, akafunga kwenye mguu wake tena wa kwake Kizito, ili atakapoamka kuondoka amvute na yeye amke. Hakutaka kusimama au hawakusimama. Unajua jambo baya katika imani ni kusimama. Unakuta mtu alikuwa anahudhuria misa amesimama, alikuwa anapokea sakramenti amesimama, alikuwa anasali rozari amesimama, alikuwa kiongozi wa jumuiya amesimama, Alikuwa kiongozi wa parukia halmashauri amesimama. Hilo ni jambo baya sana, hilo ni jambo baya sana. Walau uende polepole, lakini usisimame. Nilisimama. Mbona huja? Nilisimama. Mbona hujamalizia ile nyumba? Nilisimama. Mbona masomo? Nilisimama. Hapana. Martin Luther King alisema, kama huwezi kupaa, kimbia. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa. Ili mradi wala unaenda mbele. Tambaa. Ili mradi unafanya nini? Unaenda mbele.